Richard kutoka.
Kutoka Stone Town.
Haya, Dr. Richard, naomba tatizo lako tafadhali, na huo moto upo sekta gani na upo hatua gani mpaka sasa?
Ni nyumba ya jirani toka nilipo, ninachoona mimi ni moshi, lakini ni barabara ya bandari, ni nyumba namba 15.
Nyumba namba 15.
Ndio. Haya, asante.
Kwa maana tunakuja, naomba utustahimilie.
Okay, asante sana.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Moses Nnauye, amewataka watendaji wa kituo cha miito ya simu ya dharura kuhakikisha wanakuwa na lugha nzuri kwa wananchi wanaopiga simu na kuhakikisha wanakitumia kituo hicho kwa malengo yaliyokusudiwa. Waziri Nape ameyasema hayo baada ya kuzindua kituo cha miito ya dharura cha Zanzibar kilichopo Kiembe Samaki, Unguja, na kusema kuwa serikali imetumia kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho.
Fedha iliyowekwa hapa haitakuwa na maana kama kituo hakitatumiwa. Niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar, Unguja na Pemba, tukitumie hichi kituo. Hili la kwanza kubwa sana. La pili, katika kukitumia tutumie kwa manufaa yaliyokusudiwa. Maeneo mengi panapowekwa huduma za miito ya dharura kama hivi, wakati mwingine watu wanapenda kufanya majaribio tu. Hakuna shida, lakini anaamua kupiga kufanya majaribio. Ni matumaini yangu watu waliostaarabika kama Zanzibar hawatafanya majaribio yasiyokuwa na tija. Tupige pale ambapo kweli kuna shida ya kutumia hichi kituo. Agizo la pili, niwaombe sana watakaofanya kazi kwenye kituo hichi, tujenge utamaduni wa kuheshimu kazi tunayofanya. Tuwaheshimu wale watakaotaka kutumia kituo. Kwa hiyo tuwahudumie kwa upendo, kwa unyenyekevu, lakini pia tutumie weledi. Wakati mwingine wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye vituo vya namna hii wana majibu mabaya. Mtu amechoka, amekuja na stress zake nyumbani, halafu anapokea simu, anamjibu yule anayetaka kumhudumia vibaya.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Amur Bakari, amesema kuwa kituo hicho kinakwenda kusaidia wananchi katika masuala mbalimbali ya maafa, huku afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Justina Mashiba akielezea mradi huo ambao umekabidhiwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nitahakikisha kituo hichi kinaendeshwa vizuri na vifaa vilivyopo ndani vitatunzwa vizuri ili kituo hichi kiweze kutoa huduma kwa muda mrefu na vile vile kutekeleza agizo lako la kutunza kwanza kituo hichi na vile vile vifaa vilivyokuwemo, hasa kuzingatia gharama kubwa ambazo zimetumika ili kuweza kuwahudumia wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama watendaji wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa UCSAF na wadau wengine wa mawasiliano katika kutekeleza miradi mingine ya mawasiliano hapa Zanzibar.
Mambo mengi ambayo yanaweza katokea. Sasa Mtanzania yoyote anaishi Zanzibar anachotakiwa kufanya ni kupiga namba 190, na akipiga namba 190 atapewa huduma husika, iwe ni huduma ya afya, iwe ni huduma ya zimamoto na kadhalika na kadhalika, ataweza kutoa huduma hizo. Kituo hichi ni cha kisasa kabisa ambacho kimejengwa hapa Zanzibar. Sasa hivi huhitaji kuwa na namba ya polisi, ya zimamoto, ya nani. Ukipiga namba 190 unaweza kupata taarifa mbalimbali na ukashughulikiwa tatizo lako kwa kadri inavyotakiwa, kwa sababu kama tunavyojua dharura haina muda, itakuja, inaweza kaja asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo imefika ni wakati sasa, baada ya makabidhiano haya, wizara yetu tunaomba sana waweze kuhakikisha kwamba kituo hichi kinatoa huduma hii masaa 24, kwa sababu wakati wowote mtu janga la moto linampata, wavuvi wanaweza wakapata changamoto yoyote, magonjwa yanatokea wakati wowote. Kwa hiyo tunaiomba sana wizara yetu ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi waweze kuona namna gani kituo hichi kiweze kutoa huduma masaa 24.
Kituo hicho sasa kitakwenda kuwanufaisha wananchi wenye shida mbalimbali, ambapo watapiga namba 190 kupata huduma za dharura ikiwemo afya, moto na maafa ambayo yanaweza kujitokeza.